Mzozo kati ya waziri wa ardhi Charity Ngilu na tume ya ardhi umechukua mkondo tofauti. Notisi kwa umma ya kusimamishwa kwa huduma katika wizara hiyo sasa ndio chanzo cha cheche za maneno.
It has become increasingly difficult for our officers to access these files from the registries and to give services to the public.
The ministry can lock its offices, they can lock their functions. We do not stop them from doing that, but they are out of order, stopping the public from accessing the commission.
And reach alike.
Kulingana na Waziri Ngilu, ipo haja ya kuweka rekodi za hati miliki katika mfumo unaofaa ili kukabiliana na walaghai ambao wamekuwa wakinyakua ardhi. Hapa tulipata fursa ya kujionea hali ilivyo katika chumba hiki ambako rekodi za hati miliki kutoka Nairobi zimehifadhiwa.
When land leases expire, that private land which was held under a 99-year or 20-year or 30-year lease reverts back to government and becomes public land. That's the distinction she needs to understand, which she does not.
By the end of this year, December, we'll be able to roll out title deeds that we are producing up to 1 million.
What she should know is that we have no problem to her doing that within her registries, but the records registry of the commission is out of bounds to the CS.
Kwa upande wake, tume ya ardhi imelalama kuwa hawajahusishwa katika shughuli hiyo kabla ya kutangazwa kwake, lakini siku zote wapiganapo fahali wawili, nyasi ndio huumia.
Nimekuja hapa mara tano, asiyapata enyewe kile nilikuwa nataka. Kwa hivyo sijui nitatoa usaidizi pande gani.
Ni zoezi ambalo limeendelea kuwacha Wakenya katika njia panda, pande zote mbili zikitoa semi zinazotofautiana. Lakini je, nani msema kweli? Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.